Nimelipa kichwa kinachosema shukrani. Nimelipa kichwa kinachosema shukrani. Shukrani ni moyo wa kujali, aidha kwa jambo ulilotendewa au unalotarajiwa kutendewa. Shukrani ni moyo wa kujali, aidha kwa jambo ulilotendewa au ambalo unatarajia kutendewa. Shukrani. Kwa mfano, sisi tuna sadaka yetu ya shukrani ya juma. Ile sadaka ya shukrani ya juma ninafikiri ni sadaka ya kipekee kabisa ambayo inagusa moyo wa Mungu, kwa sababu unaonyesha itikio la ndani kwamba Mungu, hakika kama sio wewe nisingeweza kuishi wiki nzima hadi leo nikiwa hai. Unaonyesha itikio la ndani kwamba Bwana, kama sio wewe nisingeweza kutembea barabarani nikarudi nyumbani nikiwa mzima, sijagongwa na gari, pikipiki, baskeli, wala sijaumia, bali ni wewe. Leo nimekuja kukushukuru. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni sadaka ya kipekee ya moyo wa mtu na Mungu wake. Hata kama hujapata neema ya kuandaa siku maalum ya kumshukuru Mungu, lakini amekupa nafasi kila wiki ya kumwambia asante. Shukrani ni moyo wa kujali, aidha kwa jambo ulilotendewa au unalotarajia kutendewa na Mungu mwenyewe. Kwa maneno mengine, unaweza kusema shukrani ni aina mojawapo ya ukarimu kwa Mungu wetu, ukarimu wa ndani ya mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Mwanake tukishindwa kumpa Mungu shukrani, tunashindwa kuregesha fadhila kwa Mungu wetu kwa mambo mema anayotutendea kila inapoitwa leo. Shukrani ni neno dogo sana, lakini lina maana kubwa sana. Shukrani ni neno dogo sana, lakini limebeba hatima ya maisha yetu. Shukrani ni neno dogo sana, lakini limebeba baraka zetu. Neno shukrani ni asante, kuonyesha kuridhishwa na yale ambayo unatendewa. Haleluya, amen. Maanake kama unamridhia Mungu, utamwonyesha moyo wa shukrani, moyo wa asante, kwa kuwa umeona Mungu anayokutendea. Mtume Paulo amekuwa mfano mzuri katika kutekeleza au kutuelezea na kutufundisha katika mafundisho yake kwa habari ya shukrani. Soma na mimi kitabu cha Wakolosai. Wakolosai ule mlango wa 3 mstari ule wa 15. Wakolosai 3:15. Neno la Mungu linasema, na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndiyo mlioitiwa katika mwili mmoja, tena iweni watu wa shukrani. Kwamba neno shukrani linaamuliwa kutoka ndani ya mioyo yetu. Ni hiari kuamua kuwa mtu wa kurudisha shukrani au kuamua kuwa mtu usiyekuwa na shukrani mbele za Mungu aliyetupa yote katika nchi hii. Kwa hiyo anasema na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ikushuhudie ndani ya nafsi yako, iseme nawe. Tena anasema ndiyo tulioitiwa katika mwili mmoja, kwamba Bwana wetu Yesu Kristo aliyetufia msalabani akatuunganisha kuwa mwili mmoja kwa mauti yake, ni Mungu ambaye amekuwa ni wa shukrani katika yote hadi kuamua kufa. Anasema hivyo basi, iweni watu wa shukrani. Mioyo yetu itushuhudie kumshukuru Mungu kwa matendo yake anayotutendea.
Nafsi zetu zishuhudie kurudisha asante kwa Mungu wetu, hata kwa ulinzi wake mdogo ambaye anatupa. Sisi tunaweza kuona ni mdogo, lakini ni mkubwa sana, maana pasipo yeye hatuna uhai. Bwana Yesu asifiwe. Wathesalonike wa kwanza mlango wa pili mstari wa 13. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza mlango wa pili mstari wa 13, lakini imetupasa sisi kumshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu, ndugu mliopendwa na Bwana, kwa kuwa Mungu amekuwa chaguo tangu mwanzo mpate wokovu katika kutakaswa na Roho na kuiamini kweli. Haleluya. Anasema lakini imetupasa sisi kumshukuru Mungu siku zote, siku zote, siku zote kwa ajili yenu. Yenu akina nani? Yenu mlio wanafunzi wa Kristo, yenu mlio kombolewa kwa damu ya Yesu, yenu ninyi ambao mmechaguliwa kuwa watoto wa Kristo, yenu ninyi ambao mnamtumaini Mungu katika maisha. Anasema imetupasa kumshukuru Mungu kwa ajili yenu siku zote, kwa kuwa Mungu amewachagua tangu mwanzo mpate wokovu katika kutakaswa na Roho Mtakatifu na kuiamini kweli, kwamba mtu huyu ambaye ana moyo wa shukrani ni mtu ambaye anaijua kweli, ni mtu ambaye anaiamini kweli, ni mtu ambaye anaishi kweli ya Kristo katika maisha yake. Ukiona moyo wako haukushuhudii kwamba unapaswa au unawiwa, unasukumwa kumshukuru Mungu hata kwa kinywa tu, hata kwa maneno tu, hata kwa kumsifu na kumwimbia, ujue bado hujajua ni nani unayemtumikia. Haleluya. Bado. Na ndio maana mstari ule tuliousoma anasema watu hawa huniamini, huniheshimu kwa midomo tu. Watu hawa huniheshimu kwa midomo tu. Ni rahisi kusema tunampenda Mungu. Ni rahisi kusema tunaenda mbinguni. Ni rahisi kusema sisi ni watoto wa Mungu. Ni rahisi kusema tumeokolewa kwa neema. Ni rahisi kusema sisi ni Wakristo. Lakini je, maisha yetu yanashuhudia kwamba sisi ni Wakristo? Vile tunavyoshuhudiwa, nafsi zetu zinavyotushuhudia, maisha yetu yanavyoshuhudiwa, yanamtangaza Kristo. Anasema watu hawa uniabudu, uniheshimu kwa midomo yao tu, ila mioyo yao iko mbali nami. Mungu akitazama moyo, akitazama ndani, akitazama nafsi yako, anaona nini? Wakati wa matangazo nimeongea neno moja kwa upole kabisa, kwa kukuomba usimpe Mungu change. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu akikutazama anaona Jumamosi unaenda kutafuta change ili umletee Jumapili, alafu mwambie nilinde wiki nzima Mungu. Alafu anakuona ni namna gani utafuti change ili uyaendeshe maisha yako ya kila siku. Inawezekana kama ndicho Mungu alichokubariki, amani tele. Haleluya. Kama unachomtolea ndicho alichokubariki, amani tele, hata kama ni 200. Yule mama Sarepta alitoa kila alicho nacho na alitoa senti 2, alionekana ametoa kuliko wote. Kwa nini? Mungu alimshuhudia ndani. Haleluya. Na Mungu alimfahamu kama vile anavyotufahamu, kama vile Shuhudia kama vile anavyotutazama, kama vile anavyotuangalia, kama vile anavyokuona leo. Unachotazamia kufanya siku nzima ya leo anajua. Unachotazamia kufanya Jumatatu anajua. Unachotazamia kufanya Jumanne anajua. Jumatano kadhalika, mpaka siku ya Jumapili tena kurudi hapa kumshukuru. Na anakutazama unamuomba nini, na anakupa kile unachomuomba. Alafu anautazama moyo wako unavyojiandaa kuja kumshukuru Jumapili. Anakuona umempa mtoto shilingi 200, umempa shilingi 500. Mlee mtoto katika njia impasana, hata iacha mpaka atakavyokuwa mzee. Hilo ndio chaguo uliamua kumlea nayo, lakini akikutazama sio wa 200, akikutazama sio wa 500, akikutazama sio wa 1000, lakini ndio chaguo ulioamua kumlea nalo mwanao. Alafu mwambie Mungu mpe akili afaulu darasani. Mungu mvushe aende arudi salama. Mungu mwepushe na kujichanganya na dunia la wauni. Mungu mpe maisha marefu aje anituze nikiwa mzee. Umempa 200, kamtolee Mungu. Mungu akikutazama sio wa 200. Nimekwambia kama ndicho Mungu alichokubariki, amani tele. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tukitaka baraka ni lazima tujifunze kung'ang'ania baraka. Tukitaka baraka ni lazima tujifunze kuitafuta hiyo baraka. Lakini tukitaka Mungu akae mbali atutazame na sisi tukae mbali naye, tufanye vile tunavyotaka, lakini sio vile Mungu anavyotaka. Ndio maana anasema watu hawa uniheshimu kwa midomo yao tu, kuongea sawa, lakini kutekeleza no. Mungu anatujua kuliko tunavyojijua. Mungu anatufahamu kuliko tunavyojifahamu. Ifike mahali uwe na hofu ya Mungu ndani mwako. Ukitaka kufanya kitu nafsi ikusute, ili pia ikikugusa itamgusa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Wapendwa katika Bwana, soma na mimi kitabu kile cha Luka Mtakatifu. Kitabu kile cha Luka Mtakatifu mlango wa 17. Luka Mtakatifu ule mlango wa 17 mstari wa 12 hadi ule wa 19. Luka Mtakatifu 17, 12 hadi 19. Neno la Mungu linasema, na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma, wakasimama mbali, wakapaza sauti wakisema, Ee Yesu Bwana mkubwa, uturehemu.